Dokta, karibu sana. Tuko hapa kwenye kumbukumbu ya Rais Mkapa, na moja ya vitu ambavyo alikuwa mstari wa mbele kupigana navyo ni umaskini, lakini kuhakikisha Watanzania wanapata afya bora. Mpaka sasa hivi tukitizama hali ya afya, upatikanaji wa huduma za afya Tanzania, tumepiga hatua kiasi gani pengine?
Asante Salum. Nafikiri halina jibu la moja kwa moja, lakini kama nchi zozote zilizoendelea zile hizi developing countries zinazoendelea, tuko tofauti kidogo na ukitizama historia ya Europe au ya North America. Wao walianza huku chini kwenye afya ya msingi, waka build up kwenda juu. Sisi tumeanzia juu. Kwa hiyo nikisema tumeanzia juu, ukitizama matibabu bobezi, whether ni operation kubwa za moyo, operation kubwa za kichwa, operation za kupandikiza figo, ulotu, utaona tuko vizuri sana kwa sababu hospitali zetu zote kubwa zinaweza kufanya hivyo vitu. Nafikiri changamoto ambayo tunayo, ambayo binafsi nikiwa kwenye hii sekta kwa miaka mingi, ni huku kwenye afya ya msingi, ambapo sasa sisi ndo tumeanza kutizama huku afya ya msingi. Nikizungumzia afya ya msingi naongelea kwenye dispensary huku, vituo vya afya.
Chini kabisa, ngazi ya chini kabisa.
Yes, kwa sababu ukitizama nini population ya Tanzania, asilimia 70-80 wanaishi huko chini, either kwenye kijiji, kwenye kata huko na mpaka kuja huku juu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuongeze nguvu sana huko chini, kwa sababu pengine
Kwa nini sisi tulichagua kuanzia juu badala ya kuanzia chini kama mataifa mengine?
sina uhakika sana. Nafikiri sehemu ni katika kutawaliwa, colonialism, kwa sababu watawala wetu wote walikuwa wanakaa mijini. Na sio issue ya Tanzania, ni issue ukienda nchi zote hizi za Afrika. Mimi nimetembea sana hizi nchi za Afrika, karibu robo tatu kama kwa nchi chache sana ambazo sijafika. Zote utakuta huku juu au nyingi utakuta huku juu zimepiga hatua fulani. Kwa kumekuwa na tofauti kubwa sana huku juu na huku chini, na ndo jitihada nafikiri inafanywa sasa hivi kuhakikisha, ndio maana unaona dispensary nyingi sana zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Sasa jinsi gani, mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya masomo Fazakerley Hospital pale Liverpool. Ilikuwa ukitaka kwenda kupata kazi kirahisi ni kwenda vijijini, kwa sababu waliweka au kwenye miji midogo, lakini ningesema vijiji vya kule labda ni sawa na miji ya kwetu mingine.
Miji midogo.
Ni wao walichokifanya ambacho nafikiri ni jambo tunatakiwa na sisi kulitafakari na kufikiria. Kule chini kule waliweka kuna mishahara kidogo iko juu, kuna bonus za nyumba, kuna hiki, ili kuvutia watu kwenda kufanya kazi kule chini.
Kuvutia.
Kwa hiyo nafikiri ni serikali imeanza, lakini nafikiri tukilitilia mkazo sana, kwa sababu mimi kama niko kwenye hospitali hii ya juu kabisa ya taifa, na mfano mzuri tu, nimetoka Mtakanini na Mtumbo Songea masaa 72 yaliyopita, nimekuta kule nikasema hapa ni uelewa tu, watu hawana elimu tu ya kuna nini, na hapa tungeweza kuweka vitu vya msingi, tungeweza kupunguza watu kusafiri masaa 12 mpaka Dar es Salaam kuja kufata tiba, kwa sababu uelewa, na tungeweka vitu vya msingi kule ingepunguza pressure kubwa inopata sasa kwenye nani. Muhimbili sisi tunaona wagonjwa 4,000 kwa siku, ukichukulia hospitali zetu mbili Mloganzila na Upanga, wagonjwa 4,000 kwa siku. Sasa hiyo ndio maana saa zote mnakuwa kwenye pressure kubwa sana.
Idadi ni kubwa kwa sababu watu wanatoka nchi nzima kuja hapa.
Ni idadi kubwa, watu wanatoka wote nchi nzima wanakuja huku kwetu. Pamoja na hawa sasa tulioanza kuwachukua kutoka nchi za jirani, kwa sababu huko ndo system ya afya ziko nyuma zaidi ya kwetu.
Nadhani mtazamo wa Benjamin Mkapa ambao tunaona anajaribu kutoa ajira kwa wauguzi na kuwapeleka katika maeneo ya vijijini kabisa ndio mwelekeo mzuri pengine wa kuanzia.
Ni mzuri sana. Yaani ndoto yangu au my wish kwamba tungekuwa na Benjamin Mkapa Foundation nyingi zaidi, kwa sababu imeweza Benjamin Mkapa sasa, hii modi ya Benjamin Mkapa ndio ilitakiwa iwe modi kubwa ya taifa, kwamba ngoja tu build up huku kwenye nani msingi, then tupande huku juu.
Na nyinyi mnapokuja hapa, najua watu watakaa siku 3 hapa, vitu gani ambavyo mtashauri pengine na siku rais anakuja apewe hayo mapendekezo kwamba tunaweza tukaweka hali bora katika sekta ya afya?
Nafikiri katika hizi siku 3 ambazo tumeanza sisi kushiriki toka jana, kwanza kuna hii mikutano ya pembeni, side meetings, na huo ambao wote tumekutanika, bado mawazo yetu yatakuwa yale yale. Kwanza kusupport hii mode ya Benjamin Mkapa na kujaribu kui roll out, kwa sababu narudia kule kule, kuna vitu viwili hapa vikubwa, na najua ili moja ukiniuliza moja kwa moja, unasikia kila mtu anazungumzia kuhusu kuna upungufu wa wafanyakazi, lakini mimi nalitizama katika kona kidogo tofauti. Nafikiri ushauri wangu mkubwa utakuwa, hebu tufanye auditing. Hebu ngoja niende hospitali, lete Muhimbili, niangalie kwenye hii fani ya upasuaji wana madaktari wangapi bobezi, nitizame namba za vyumba vya upasuaji viko vingapi, nitizame nini wanacho, yani wanafanya operation ngapi kwa mwaka, alafu nijaribu kulinganisha sasa namba ya madaktari waliokuwepo na upasuaji wanaofanya, je, unaendana? Nahisi kuna hospitali tutakuja kwenda kwamba maybe sina madaktari wengi kuliko inavyotakiwa, ili hawa wachache sasa tuliokuwa nao, nasema wengi kwa hiyo hospitali husika, waweze kugawiwa kwenye sehemu hospitali zingine kwa kuanzia, yeah.
Kabisa.
Kwa sababu wote tunajua sio siri, hata mimi tulipomaliza wote, kila mtu anataka kufanya hospitali kubwa kwa sababu kuna vifaa, kuna maybe posho ni bora zaidi
Ndio kile ninachosema kwamba maeneo ya vijijini huko pengine wangeweka vitu vya kuvutia watu ili
kabisa. Ni lazima tuweke vitu vya kuvutia watu, kuwe na nyumba na madaktari sio wengi, kuwe na usafiri wa uhakika kwamba weekend anaweza kwenda labda akachomoka akaenda kwenye mji ambao ni mkubwa hapo karibu na kurudi. Lakini lingine mimi nilikuwa ni muhimu sana kufanya auditing.
Kwa nini hatufanyi? Tuna wizara nzima.
Nafikiri ndio mawazo hayo tunayatoa kwenye mikutano na nafikiri kitu Waziri Ummy amekianza, na kipenda hiki amekianza Waziri Ummy na kisapoti sana. Leo kwa mfano Salmu, unatoa ajira mpya za wauguzi 20, unasema hawa nitawapa Muhimbili. Mimi nafikiri ingekuwa jambo jema sana hawa 20 wapya wangepelekwa kule chini. Tafuta sasa wale waliokaa kule miaka 5, waliokaa miaka 10, walete Muhimbili, kwa sababu kwanza wana experience, mimi ni kuwa polish kidogo na watajoin the flow immediately. Sasa unamleta mtu aliye graduate sasa hivi unamleta kwenye hospitali kubwa Moi au Jakaya Kikwete au Muhimbili, then it takes, inachukua miaka 3, 4, 5 tena kumweka huyu sawa sawa.
Kwanza.
Lakini pili ni kwamba hawa wanaofanya kazi muda mrefu nao kwamba unaanza kuwapa hope. Ah, kumbe mimi naweza kupelekwa KCMC, mimi kumbe naweza kupelekwa hospitali ya Mbeya, mimi naweza kupelekwa Benjamin Mkapa, mimi naweza kupelekwa Muhimbili, rather than kwamba umeajiriwa na Mtumbo, Unakaa Namtumbo miaka 10, 15 mpaka siku yako ya kuretire inafika. Kwa hiyo hii rotation nafikiri ingeweza kusaidia sana, inaleta chachu na hata huyu sasa mpya unayempeleka kule anajua baada ya miaka 3, 5 ajira zikitolewa mimi nitatoka hapa nitakwenda, kwa sababu hata yeye unamletea maendeleo sasa, kwa sababu sio siri daktari anayefanya Namtumbo leo au anayefanya Tandahimba kesi anazoziona ni tofauti na ninazoziona mimi Muhimbili.
Inaleta chachu sasa, hali itabadilika.
Upasuaji ninaofanya mimi Muhimbili hauwezi kufanywa Tandahimba. Mimi naweza kuambia Muhimbili una uvimbe kichwani tunautolea kwenye pua bila kupasua mahali popote, huwezi kufanya kwenye nani Tandahimba. Sasa unamleta huyu anakuwa oh, mimi nitamove hapa siku moja. Kwa hiyo nafikiri tukitizama kwa mwelekeo huo itaweza kuleta chachu kubwa sana hata hawa tuliokuwa nao. Na la pili, nafikiri kwa century hii, kwa karne hii ya 21, ukiuliza tu kwamba mmefanya kwa kutumia njia gani ya kisayansi kujua nyinyi hospitali yenu ina wafanyakazi wachache,
Hakuna.
Kwa sababu hiyo nalo ni muhimu sana. Maana ukija tu ukienda kumuuliza mkuu wa idara atakwambia mimi nahitaji watu wengine 20. Lakini je, hawa 10 uliokuwa nao kuanzia saa 2 asubuhi wanaoingia mpaka saa 11 output yao ikoje?
Wanafanya kazi gani?
Hilo ni jambo muhimu sana.
Kabisa. Nilikuwa nazungumza na daktari mmoja jana, nadhani akasema kitu hicho kuna madaktari bingwa wa upasuaji wa neurosurgeons wengi hapa Dar es Salaam, nafikiri mko mmoja tu Arusha, na hakuna ulinganifu ule wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna nchi nzima inanufaika.
No, sisi Muhimbili tunafanya sana. Mimi najua kila daktari amepasua wagonjwa wangapi, anatakiwa kimataifa awe amepasua wagonjwa wangapi kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo demand sisi Muhimbili tumeiweka sana, na nilikuwa naitumia hata nilipokuwa Jakaya Kikwete kwamba wewe daktari mpasuaji wa moyo umepasua wagonjwa wangapi kwa mwezi, kwa kota, kwa mwaka.
Unadhani tubadilishe sera na kanuni zetu za jinsi tunavyoendesha masuala yetu ya kiafya
Mimi nasema kuna sehemu zinatakiwa kutizamwa upya kwa sababu yale yaliokuwa yanafanywa mapema miaka ya 90, katikati ya miaka 90, ukitaka kuyatumia yale
sasa?
ufanyie kazi leo mwaka 2024 itakuwa ngumu kidogo.
Mpito na wakati kabisa.
Na ndio kitu ninachowaambia hata madaktari wangu pale, wewe umepata shahada mwaka 90, huu ni mwaka 2024. Sasa ukitaka kuleta elimu ya mwaka 90 kwenye kumtibu mgonjwa mwaka 2024, nafikiri itakuwa na changamoto kidogo.
Dokta, nashukuru sana bwana.
Asante sana.